Kumeibuka mvutano mkubwa kati ya taifa la India na Marekani. Sasa kutokana na mvutano unaoendelea kati ya Marekani na India, Waziri Mkuu Narendra Modi hatahudhuria kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa jijini New York. Kwa mujibu wa gazeti la Hindustan Times, nafasi yake tarehe 27 Septemba itachukuliwa na waziri wa mambo ya nje Subrahmanyam Jaishankar. Gazeti hilo linakumbusha pia kuwa hivi karibuni Marekani imeongeza ushuru wa bidhaa za India kufikia 50%, hatua inayosababisha upinzani mkali kutoka kwa serikali ya Modi. Tukio hili linazua maswali makubwa kuhusu mustakabali wa uhusiano wa kidiplomasia kati ya New Delhi na Washington. E bana, nadhani kila siku utaamka utakutana na habari hii ya jambo kubwa ambalo linahusu taifa la India na taifa la Marekani. Kukosa kwake Marekani nafasi kubwa kwa India kuna mnyima nguvu kubwa zaidi duniani, kwa sababu kama unavyofahamu India ni moja ya taifa ambalo liko na watu wengi zaidi ulimwenguni. Kwa hiyo kukosa kwake nguvu na ushawishi inamfanya aweze kuwa na mawazo mengi zaidi, alafu sio kumpoteza tu, anampoteza kuelekea kwa nani? Anampoteza India huku akienda kujumuika na Russia pamoja na China, mataifa ambayo yameonekana yana nguvu kubwa na yana ushawishi mkubwa hivi sasa ulimwenguni, na mataifa haya yote yapo kinzani na Marekani. Kwa hiyo Marekani lazima atengeneze vitu ambavyo vitamtengenezea ugumu India ili aweze kurejea tena nyuma na kuweza kurudi kwa Marekani. Taarifa ambazo zilikuwa zimetoka mwanzoni ni kwamba achague kitu kimoja, kukubali kuweza kupokea vikwazo kama ambavyo amewekewa hivi sasa, ushuru wa 50% kwa bidhaa ambazo zitakuwa anaziingiza Marekani, au arejee nyuma kushirikiana tena na Marekani. Sasa swali ambalo linabaki kwa India ni je, atarudi nyuma au atajipiga kifua na kusema ninaenda mbele kwa mbele?